Taifa la China sasa linaonyesha kuwa limedhamiria kabisa hata kutumia nguvu za kijeshi ili kuhakikisha kuwa eneo la Taiwan linasalia kuwa la kwake. Na hii inakuja muda mfupi mara baada ya taifa hilo la China kuwa limepeleka ndege 27 katika anga la taifa la Taiwan. Inakuja muda mfupi mara baada ya spika wa bunge wa taifa la Marekani Nancy Pelosi kufanya ziara katika eneo la Taiwan. Habari zaidi zinasema kwamba kwa sasa Taiwan nayo imesema imetuma ndege mbili kuziteka ndege za kivita za China karibu na kisiwa hicho chenye utawala wake wenyewe. Serikali ya Taiwan inasema kwamba ndege 22 kati ya 27 za China zimevuka mstari wa lango la bahari la Taiwan na kwamba imetuma ndege mbili za ulinzi wa doria na kuwasha mitambo yake ya ulinzi katika kuzifuatilia ndege za China. Hatua hii inakuja siku moja tu mara baada ya jeshi la ukombozi la China kuanza mazoezi matano ya kina kuzunguka kisiwa hicho. Mazoezi hayo ya kijeshi ya taifa la China yanafanyika katika pande sita tofauti kuzunguka kisiwa kizima cha Taiwan. Taifa la China linachukulia kisiwa hicho cha Taiwan kuwa ni sehemu yake kimamlaka, na maafisa wa mataifa wa magharibi wameelezea kuwa mvutano wa kijeshi katika taifa la Taiwan unatokea sambamba na uvamizi wa Urusi katika taifa la Ukraine. Hatua ya China inakuja mara baada ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kuitembelea Taiwan akiwa ni afisa mkuu wa juu kabisa kufanya ziara rasmi katika kisiwa hicho kwa miaka 25 iliyopita. Kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa baina ya China na taifa la Taiwan, huenda pengine labda kikatokea kama kile kile ambacho kimetokea katika taifa la Urusi dhidi ya taifa la Ukraine.